Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Sala wa Arkanuha wa Wajibatuha, sharh ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah, na bado tuko katika kuitafsiri na kuelezea Suratul Fatiha, na leo insha Allah tutasoma ihdina siratal mustaqim. Wa qawluhu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Maana ihdina, maana ya ihdina maana yake dullana wa arshidna wa thabbitna, tuongoze, tuelekeze na tudumishe katika haki. Wasirat, na asirat maana yake alislam, ni Uislamu. Waqila, na imeelezwa pia vile vile maana ya asirat ni ar-rasul, ni mtume. Waqila, imeelezwa vile vile maana ya asirat ni al-Quran, ni Quran. Walkullu haqqun, na yote ni kweli. Walmustaqim, na almustaqim maana yake alladhi la iwaja fihi, ni njia ambayo kwamba isiyo na potofu, yani ni njia ambayo kwamba isiyo na kwenda kombo kombo, njia ambayo iliyonyoka. Sheikh Al-Badr hafidhahullah aeleza maneno haya asema hajatul ibadi ila alhidayati ila siratul mustaqim, mahitaji ya waja kwa uongofu na kuelekezwa kwenye njia ambayo kwamba iliyonyoka, fauqa kulli hajatin, ni mahitaji makubwa kuliko mahitaji mengine yote. Wa daruratuhum ilaiha fauqa kulli daruratin, na uhitaji wao wa uongofu ni wa dharura zaidi kuliko dharura zote. Wa hajatuhum ilaiha a'zamu min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab, na uhitaji wao wa uongofu huo ni mkubwa zaidi kuliko hata uhitaji wao wa chakula na kunywa. Kwa sababu gani? Lianna at-ta'ama wash-sharaba, kwa sababu chakula na kinywaji, sababu baqaihim fi hadhihi alhayati ad-dunya, ni sababu ya mja kubaki kwao katika maisha ya haya duniani. Wa amma hidayatuhum, na lakini uongofu wao, as-siratul mustaqim, kwenye njia ambayo kwamba iliyonyoka, fahiya sababu falahihim wa saadatihim fi dunya wal akhirah, ndiyo ni sababu kuu ya kufaulu na kupata furaha hapa duniani na hata kesho akhira. Wa talabul hidayati ila siratul mustaqim, na kuomba uongofu kuelekea njia ambayo kwamba iliyonyoka, yatadhammanu talaba dalalati wal irshad, kuna jumuisha kuomba kuonyeshwa na kuongozwa, ila tariqil haqqi wal huda, kuelekea njia ya haki na uongofu. Wayatadhammanu talaba tawfiqi, na hata vile vile kuna jumuishwa pia kuomba kufanikishwa. Vipi? Lisuluki siratul mustaqim, katika kuifuata njia ambayo kwamba iliyonyoka. Wa sualu al-abdi rabbahu fi kulli rak'atin min rak'ati salah, na kuomba kwa mja Mola wake pale mja anaposimama kusali na kumwomba Mola wake katika kila raka ya swala. Mtu anayesoma suratul Fatiha anasoma ihdina sirata, alhidayati ila siratul mustaqim, mtu anaomba uongofu kwenye njia ambayo kwamba iliyonyoka. Yatadhammanu suala Allahi azza wa jalla, unajumuisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tathbitahu ala ma hasala lahu min alhidaya, ili Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe juu ya uongofu ambao kwamba aliyoupata tayari. Wayatadhammanu talaba almazidi min alhidaya, na hata vile vile kunajumuisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie uongofu zaidi, kama qala Allahu azza wa jalla, kama vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema, walladhina ihtadaw, na wale ambao kwamba walioongoka, zadahum huda, Allah subhanahu wa ta'ala anawazidishia uongofu, wa atahum taqwahum, na akawapa ucha Mungu. Sheikh Al-Badr hafidhahullah aendelea anasema, wala tanafia baina tafsiri ihdina bidullana wa arshidana wa thabbitna, wala hakuna tofauti wala hakuna upinzani kati ya tafsiri ya neno la ihdina na dullana wa arshidana wa thabbitna, yani tuongoze, tuonyeshe njia na ututie thabat katika nyoyo zetu. Wa tafsiri siratul mustaqim, na tafsiri ya as-siratul mustaqim bil islami war rasuli wal Quran, na tafsiri ya njia iliyonyoka yani as-sirat, yani maana yake Uislamu na mtume na Quran. Ash-Sheikh anasema lianna dhalika min qabili ikhtilafi at-tanawwu, kwa sababu hayo ni katika aina ya tofauti na utofautishaji wa maana. Walaisa min qabili ikhtilafi at-tadad, wala si tofauti za kinyume na mgongano. Walihadha qala Sheikh, na kwa ajili hiyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah akasema, walkullu haqqun, na yote ni kweli. Wa tafsiratu salaf, na tafsiri za as-salaf, watu wema waliotangulia, ghaliban takunu min hadha alqabil, mara nyingi huwa za aina kama hii. Imma tafsirun bi alfadhin mutaqaribatin, ima ni tafsiri kwa maneno yanayokaribiana. Kulluha haqqun, maana hapo kwamba yote ni sahihi. Wala tanafa bainaha kama huna, na hakuna pingamizi au upinzani baina ya haya maneno kama ilivyo hapa. Wa imma tafsirun bilmithal, ima ni tafsiri kwa mfano. Wa huwa an yufassira lafdhun amun bi ba'dhi ajzaihi, nayo ni pale neno lenye maana ya ujumla linapofasiriwa kwa kutaja baadhi ya sehemu zake. Mithlu qawlihi ta'ala, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Rabbana atina fid dunya hasanatan, Mola wetu mlezi tupe duniani mema, wa fil akhirati hasanatan, na akhira vile vile mema. Sheikh anasema fa inna tafsira hasanati dunya, kwa kuwa kutafsiri mema ya dunia hapa ni azauja bizawjati saliha, kwa maana yake ni mke mwema. Hii hasanatu dunya, kuna wale wamefasiri kuwa ni mke mwema, au alwaladi salih, kuna wale wamefasiri kuwa ni mtoto mwema, au almali tayyib, kuna wale wamefasiri kuwa ni mali ya halali. La munafata bainaha, hakuna upinzani wowote baina ya tafsiri ya hasanatu ad-dunya, ni kullu hasan. Wa huwa min qabili tafsir bilmithal, na hii ni katika aina ya tafsiri kwa mfano. Basi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.